Nenda kwa mwanaume anakutia ujauzito. Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye unashika mimba nje alafu unanisingizia mimi mumeo? Kweli wewe mwanamke wa akili wewe? Ha? Na huu ndio mwisho wako. Kwenda kwa mwanaume anakutia ujauzito.
Mume wangu naomba nisikilize kwanza.
Nikusikize ni nenda kwa huyo mwanaume anakutia ujauzito, sio mimi hapa kwangu.
Sawa, lakini mume wangu ungenisikiliza kidogo. Wewe ndio umesababisha. Hivi mume wangu, toka umepata hiyo kazi, hauna muda kabisa na mimi. Au umepata mwanamke mwingine?
Hamna mke wangu. Ni ubizi tu wa kazi. Ila naomba univumilie kwa kipindi hiki kifupi. Tutakuwa pamoja mke wangu.
Hapa duniani wewe ndio wa kwanza kupata kazi. Wewe ndio wa kwanza kuwa na kazi. Ina maana mtu akishakuwa na kazi hataki kumhudumia mke wake, hataki kumsikiliza, hataki kuwa karibu na mke wake kabisa.
Mke wangu. Ni hivyo tunaomba unielewe.
Nikuelewe? Sasa naomba tuelewe, tusikilizane. Nitakachokifanya raundi hii, tusije tukalaumiana. Yaani kifuatacho mimi unanipa talaka yangu naondoka.
Mke wangu.
Mume wangu. Mume wangu. Si unywe hata chai kidogo ndio uende kazini.
Ni kweli mke wangu. Ila sio na bosi kanipigia simu pale. Ameniambia nahitaji kuwahi.
Unakunywa tu kidogo.
Kweli mke wangu, sio kwamba sihitaji kwenye chai yako. Nahitaji ila tu kutokana na bosi ameniambia niwahi, ibidi sasa nikamridhishe.
Sawa.
Au mke wangu. Nakupenda.
Kwa sasa mambo yatakuwa mpaka lini hivi? Kila siku nakuita tu sehemu tunazungumza, afu mwisho wa siku unijibu chochote. Na mimi na nafasi yangu kwako, nikubalie basi. Au mimi na kasoro gani eh?
Nafasi gani? Nafasi gani?
Kwa mimi sifai kuwa mpenzi wako?
Hivi nikwambia mimi ni mke wa mtu unielewe?
Mimi naelewa kama wewe mke wa mtu, lakini mimi na uwezo wa kukuhimili hivyo hivyo. Mume unampa nafasi yake na mimi unanipa nafasi yangu. Eti kipindi.
Kaka taratibu mpaka tushikane mwilini au? Huwezi ukaongea hivyo sikuelewi. Ongea mimi nakusikiliza. Tena fanya haraka haraka na mambo yangu kibao kwenda kufanya. Sawa?
Ngoja basi kipindi nikuulize. Ngoja nikuulize, niangalie basi, niangalie. Hivi mimi na kasoro gani? Niangalie kipindi, angalie. Mimi na kasoro gani? Niangalie kwanza. Nione. Mimi na kasoro gani? Mimi niko sahihi tu, niko kamilifu kabisa. Kwa una uwezo na mimi kunikubalia nikawa mpenzi wako na mume wako nafasi yake na mimi nafasi yangu, tunajivinjari. Please nakuomba. Nakuomba mwenzio. Nakuomba mwenzio. Kwa mimi nakupenda.
Niache. Kwani huwezi ukapiga magoti mpaka unishike wewe kaka vipi?
Mimi nakupenda mwenzio basi, sina uwezo basi na mimi basi nipe nafasi na mimi nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Nakuomba please, mimi mwenzako naumia bwana, mapenzi yanauma moyoni.
We tena koma, siku nyingine unanisimamisha unanipiga magoti kama mimi Yesu wako.
Sasa mimi na sikiza kwa sina, subiri basi. Mimi mwenzako nakupenda, kwa mimi naumia mwenzio. Nipe nafasi na mimi niishi na wewe, nipe nafasi hata kidogo tu, mimi nakupenda.
Nimekwambia mimi ni mke wa mtu.
Na.
Mume wangu, leo mbona wewe kurudi kazini?
Sawa mke wangu. Nimekuelewa. Ila naomba jambo moja. Isiri atakayo baina yangu mimi na wewe. Sawa mke wangu.